Hayo yameelezwa na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji Kamila Labani, muda mchache baada ya zoezi la kuwavisha vyeo askari 20 wa jeshi hilo, ambapo miongoni mwa changamoto walizoeleza kukabili utendaji kazi wao ni miundombinu mibovu.
Wote tupige simu namba 114 wakati wa dharura. Usianze kuzunguka kwa ndugu, usianze kuzunguka sijui kwa nani kwa nani. Piga simu moja kwa moja zimamoto. Na kwa mwendo huu sasa nitoe taarifa pia kwa wale ambao wanapiga simu za zimamoto kwa masihala. Wako ndugu zetu Watanzania wenzetu, anapiga simu alafu anauliza tu, anataka kujiunga na FREEMASON, mwingine anauliza mambo ya ajabu. Lakini wako Watanzania ambao wanapata shida za kweli kabisa za kuunguliwa na moto. Wakati wanapiga wanakuta simu iko busy, kumbe ambaye anaitumia ni yule anayetukana, ni yule anayeomba wachumba.
Nao baadhi ya askari waliovishwa vyeo wanaeleza hatua hiyo inaenda kuboresha utendaji kazi wao katika uokoaji na utoaji elimu ya masuala ya uokoaji.
Kwamba nimeongezewa majukumu, badala ya kufanya kazi nyingine tumepangishwa kwa ajili ya kuongeza tena tija katika jeshi letu la zimamoto na kutekeleza yale ambayo yote tumepangiwa kwa wakati. Naahidi tutatekeleza majukumu yetu kwa wakati pamoja na kuliendeleza jeshi letu la zimamoto kusonga mbele.
Safari ilikuwa ni ndefu yenye mambo mengi humo ndani yake. Unajua kupata cheo sio kazi ndogo. Tulipambana, lakini tunashukuru leo tumeweza kupata hicho cheo. Tuna ambacho tunaahidi sasa ni kwamba tunaenda kufanya kazi vizuri, tunaenda kusimamia walio chini yetu, lakini tu sio kusimamia, hata sisi kwa namna ya kipekee kabisa tunaenda kufanya kazi vizuri, yani kuweka utendaji mzuri ili kuweza kuitangaza jeshi letu, lakini pia kuweza kupunguza majanga, kama sio kuyapunguza basi kuyamaliza kabisa kwa utoaji wa elimu.
Kutoka Mwanza, Pendo Thomas, EATV.